Akivaa kimini mke wangu inawahusu nini? Akivaa kikuku ndugu zangu inawauma nini? Mwaongea ongea ongea, mwaongea sana. Mwaongea ongea ongea, mwaongea sana. Wananita fala, wananita zoba, lakini mjue nampenda yeye. Fala wa mapenzi huyo, wege mtozeni huyo, mjinga wa mapenzi huyo, huyo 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 huyo. Bila kitanda umejibu hata chini tutalala. Bila chakula hata dagaa umejibu tutakula. Yeye anaitwa AB Skills, au sio bwana? Nipo kwenye PTV Tanzania, usitoke hapo babu. AB Skills.
Yes, bana, kinachoendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na issue nzima ambayo inamhusu Marioo pamoja na Mbosso. Issue imeanza pale tu ambapo Mbosso alifanya exclusive interview na Wasafi na kuweza kumtaja Marioo kwamba ni miongoni mwa watu ambao wanamletea figisu kwenye mziki. Mbosso akiachia ngoma basi naye Marioo anampandishia ngoma kwa juu Mbosso.
Unajua mziki bwana, sometime mziki unaletaga chokochoko nyingi sana, na ukiangalia Mbosso ambaye yuko chini ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Sasa Mbosso maana yake kashindwa uvumilivu kwamba kitu ambacho alizungumza pale akiwa na Lil Ommy, Mbosso akasema kwamba kuna mwanamuziki ambaye ananifanyia figisu na kwa hiyo Mbosso akamtaja pale kwamba Marioo ndio anamfanyia figisu nani? Mbosso.
Okay, na nimesikiliza vizuri Mbosso alizungumza akasema kwamba kuna baadhi ya watu wanaona kama WCB ama wasanii wa WCB wanafanyia figisu pale endapo account zao za kustream music endapo zikaleta shida, maybe labda Boomplay, Audiomack, labda YouTube wakapandisha ngoma zikashushwa, watu wamekuwa wakiona kwamba ni WCB, lakini matatizo kama hayo hapo yamekuwa akiwakuta WCB. Kuna baadhi ya watu pia wakatafsiri kwamba maybe Marioo amekuwa akiona kwamba watu wa WCB ama Mbosso anamuhujumu na ndio maana hii bifu imeanza kutokea chini kwa chini. Na of course hao ni washikaji wanakutana kwenye mpira, sehemu ambao wanafanya mazoezi, wote wanafanya mazoezi kwa pamoja. Mbosso anapenda mpira, lakini pia Marioo anapenda mpira, na Mbosso amezungumza kwamba alimsikia Marioo akifanyiwa interview akimzungumzia vibaya. Kuna namna ambayo pia Marioo alimzungumzia vibaya Mbosso, na Mbosso akasema kwamba sikupenda kile ambacho Marioo alikizungumza. Ameenda kuna interview amenizungumzia vibaya, lakini akikutana na mimi ananipa tano, ananisalimia.
Tano.
Anaonesha kwamba kuna jamii, ananionyesha kwamba mimi ni mbaya, lakini tukikutana naye huko chini anaanza kunisalimia, ananifaa mimi nichukiwe na watu. Unafikiri kwa nini Mbosso amefikia hatua kusema kwamba Marioo ndiye mbaya ambaye anamtangazia ubaya kwa watu? Lakini wakikutana huko Marioo anamletea zile habari kwamba mwanangu ni aje fresh, lakini akikaa kwenye public anamzungumzia vibaya nani Mbosso. Unafikiri kwa nini Marioo amekuwa akimtangazia vibaya Mbosso kwa namna ambavyo Mbosso amezungumza?
Mi nadhani kitu ambacho amezungumza Mbosso kwamba Marioo huwa anamzungumzia vibaya akienda kwenye media sini na nini. Mbosso naye huenda labda sijui kwa nini amezungumza vile, lakini ni kitu ambacho kimeshangaza mashabiki wengi sana. Na ukiangalia Marioo sio mwanamuziki ambaye anapendaga sana kikikiki na harakati nyingine kama hivi za kulumbana lumbana mitandaoni. Nadhani hii ni mara yake ya kwanza kabisa Marioo kuingia katika bifu na mwanamuziki Mbosso, na hatujawahi kumuona kabisa Marioo akilumbana na mtu yoyote. Sasa kitu ambacho amezungumza Mbosso kwamba sijui Marioo ananifikia sijui na nini, nadhani labda kuna kitu ambacho huenda
Kiko behind, hawataki kukizungumza.
kuna kitu kiko behind ambacho hawataki kukizungumza, na huenda labda siku zijazo hicho kitu ambacho kinaficha tushindwe kujua ni nini hasa ambacho kinapelekea bifu lao, huenda kaja kuwekwa wazi kabisa, japo sasa hivi tunaona kabisa Marioo yuko busy na harakati zake, lakini pia Mbosso naye yuko busy na harakati zake. Sasa sidhani labda kama huenda kuna mtu anachochea hili bifu ama kuna hicho kitu ambacho anakizungumza kwamba kiko behind ama la.
Lakini pia ukiangalia Mbosso si mtu wa kugombana gombana sana na watu. Ukiangalia jinsi ambavyo Mbosso ameanza mziki toka alipokuwa pale ya Moto Bendi akaja pale Wasafi, unaona watu ndo wanaomwanza. Unakumbuka kuna kipindi fulani Mbosso akaingia hadi kwenye media akalalamika kwamba Aslay alianza kuniunfollow vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaona kwamba ukifuatilia lifestyle ya Mbosso unaona kwamba watu ndio ambao wanaanza kumchokoza Mbosso.
Pia nimeona mashabiki wa Mbosso wanasema kwamba Mbosso ni mtu ambaye anapenda amani, Mbosso si mtu wa kupenda kiki, Mbosso si mtu wa kugombana na watu. Wamekuwa wakimuona kwamba Marioo ndiye ambaye saizi kidogo labda anapenda kiki, mara aseme Big ya kutaka kunisaini kwenye record label yake, sikumfuata Diamond, mara saizi yuko na Paula, vitu kama hivyo. Watu wanaamini kwamba Marioo ndo ambaye anapenda kiki, Mbosso yuko sahihi. Wewe unafikiria hawa mashabiki ambao wanamuona Marioo ndo ambaye anapenda kiki, ndo mkorofi anamchokoza Mbosso, wako sahihi?
Sidhani kama Marioo ni mchokozi wala Mbosso ni mchokozi. Hawa ni vijana ambao wanafanya muziki wa Bongo Flava. Nadhani miongoni mwa wanamuziki ambao wanapenda sana chokochoko, huyu Mbosso na Marioo sidhani kama watakuwepo kwenye hiyo listi. Tumezoea kuona wasanii ambao wanapenda beef, wasanii ambao wanapenda mitandao na mambo ya kiki wanajulikana, lakini Mbosso na Marioo, Marioo Mzabia Tamu, sidhani watu hawa kama wanapenda kiki tofauti na wasanii ambao tumezoea kuwaona. Lakini kiki hii ama lakini watektuni kwamba lakini jambo hili ambalo linaendelea nadhani ni jambo ambalo linazidi kuchukua headline kubwa sana. Yaani mitandao mingi inazidi kuwazungumzia Mbosso na Marioo, na ukiangalia tayari kabisa Marioo ametambua kwamba alimkosea Mbosso, na Marioo ndio maana ameamua kufunguka kama vile kwamba bwana, nisamehe kama unaona kabisa nimekukwaza, na najua kabisa mimi ni Marioo ndo wa kwanza. Na tunaona Mbosso amezungumza kwamba Marioo ndo alikuwa wa kwanza.
Yeah, amezungumza pale Mbosso. Lakini pia nimeona kuna baadhi ya watu wamekuwa wakihusisha hili jambo kwamba maybe mwanamuziki Diamond Platnumz anahusika kwa namna moja ama nyingine. Unafahamu Mbosso alikuwa anafanya vizuri, lakini hakuwahi kushindanishwa na mwanamuziki Diamond Platnumz kwa sababu yuko chini pale ya Diamond. Lakini Marioo alikuwa anafanya vizuri, akaanza kulinganishwa na Diamond. Diamond alivyoanza kuona kwa nini watu wanalinganisha na Marioo, ikiwa Marioo ni mtoto mdogo, ndo akazungumza kwamba Marioo alikuja kuniomba nimsaini kwenye record label yangu ya WCB, nikamwambia bwana, sehemu iliyokuwepo ni sehemu salama. Na Marioo alienda hadharani na akapinga akasema sikuwahi kumfuata Bigi. Na hii watu wamekuwa wakitafsiri kwamba ugomvi wa Mbosso na Marioo, nyuma yuko mwanamuziki Diamond Platnumz, ni kama Diamond anawachonganisha hawa watu, anampush Mbosso kwamba huyo size yako, ili yeye asiweze kushindanishwa na Marioo. Kwamba huenda sasa baada ya Diamond kuona kwamba anashindanishwa na Marioo, ameamua kumchomeka nani? Mbosso, ili yeye mwenyewe asishindanishwe na watoto. Hiyo naizungumziaje?
Na nimepita kwenye ukurasa Instagram kwa Mbosso, nimeona comment ni nyingi sana, yani kwamba Mbosso unashinikizwa tu kubishana na Marioo kwa sababu Mbosso uko chini ya Diamond Platnumz, na unafahamu kabisa kwamba Diamond Platnumz ni mwanamuziki ambaye yani yeye akishindwa kuendesha ama kubishana na mtu fulani anaamua kumtuma mtu fulani, na unafahamu kabisa mambo ambayo yanaendelea kwa sasa kwamba mzee wa Biatamu ni mwanamuziki ambaye sasa hivi anakiwasha kweli kweli kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania. Na sasa hivi kama unavyoona hivi Mbosso, na bado anasema kwamba kama hivyo kwamba Diamond yuko nyuma ya Mbosso ndio anamtuma nani Mbosso ashindane ama azungumze kuhusu Marioo.
Marioo.
Comment ni nyingi sana, watu wanazungumza hivyo. Sasa sidhani kama Big Simba Diamond Platnumz kama anaweza kusema kwamba Mbosso Marioo ni size yako. Sidhani kama hicho kitu kinaweza ikawa hivyo.
Lakini pia kuna hili ambalo Mbosso pia alikuwa amelizungumza kwamba wasanii wengi wamekuwa wanachuki kwa wasanii wa WCB. Huenda hata mafanikio ya Mbosso maybe hata Marioo yanaweza kawa yanamuumiza, ama Marioo pia kana anatamani kushindana na Mbosso. Kwamba Marioo anajiona kwamba, kwa sababu ukiangalia kwenye game Marioo na Mbosso, alianza kutangulia kwenye game ni Mbosso. Huenda Marioo sasa ameona nimefikia hatua ya kuweza kushindana na Mbosso, acha ni battle naye. Kwa hiyo huenda Marioo anaweza kawa anamchokoza Mbosso kwa kuona kwamba sasa Mbosso mimi ni nafasi yangu naweza kushindana naye, siwezi kushindana na Harmonize, siwezi kushindana na Rayvanny, naona sasa level yangu ya kushindana naye ni Mbosso. Of course hata kushindana kunasababisha wasanii waweze kukua. Hebu tujadili ugomvi ambao unatokea baina ya Mbosso pamoja na Marioo. Unaweza kukuza mziki wetu ama ndio unaenda kudidimiza vipaji vya washikaji ama wapatane?
Mimi nadhani siku zote ugomvi unaharibu mambo, ugomvi unaharibu mambo, ugomvi unavuruga kila kitu. Kwa hiyo unaweza ukashangaa ugomvi wa Marioo na Mbosso unaweza ukapelekea mmoja kashuka akapotea kabisa kwenye ramani ya mziki wa Bongo Flava Tanzania. Au na ukiangalia wengi wanazungumza hivyo, na mtu ambaye anaweza kapotea kwenye vurugu hizi ama ugomvi huu anaweza kawa ni Marioo, kwa sababu Marioo hana ile lebo, hana management ambayo inaweza ikawa inampa power kwenye mziki wake, tofauti na Mbosso. Mbosso yuko chini ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Kwa hiyo unaona kabisa hapo kuna power, kuna mwanamuziki ambaye anasimamiwa na watu, management nzuri inafahamika, na mwanamuziki ambaye anasimamiwa na management ambayo kama haina power hivi.
Kwa hiyo tuachie mashabiki wao wamekuwa na mtazamo gani kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea baina ya Mbosso pamoja na Marioo.
Basi comment hapo chini ni muhimu sana. Nani mwenye makosa, nani yuko sahihi, comment hapo chini ili mambo yaweze kwenda sawa.
Akivaa kimini mke wangu inawahusu nini? Akivaa kikuku ndugu zangu inawauma nini? Mwaongea ongea ongea, mwaongea sana. Mwaongea ongea ongea, mwaongea sana. Wananita fala, wananita zoba, lakini mjue nampenda yeye. Fala wa mapenzi huyo, wege mtozeni huyo, mjinga wa mapenzi huyo, huyo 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 huyo. Bila kitanda umejibu hata chini tutalala. Bila chakula hata dagaa umejibu tutakula. Yeye anaitwa AB Skills, au sio bwana? Nipo kwenye PTV Tanzania, usitoke hapo babu. AB Skills